Lakini yeye ni kijana, yeye ni kiongozi hapa Pwani, hususan maeneo ya Mvita, ambaye yeye anaelewa masuala ya vijana kwa ufasaha na kwa undani zaidi.
Ndio.
Na tukiangalia kutokana na gumzo ambalo Bwana Nuno ambaye yeye ndio Coast Region Commandant, Police Commandant, kutoa ushauri ule kwa viongozi ambao wanatumia vijana sana katika masuala ya uhalifu, goonism, kuzua rabsha katika mikutano ya kisiasa.
Ndio.
Alright? Kuzua rabsha katika mikutano ya kisiasa wanatumika sana. Na yeye kama kiongozi ambaye hapa mjini katika kaunti ya Mombasa anaielewa vizuri vijana ako nao kila kukicha, atakuwa anatueleza jinsi ambavyo tutaweza kuhamasisha vijana wasiweze kutumika vibaya. Maoni yake ni gani? Na vile vile kabla tusonge sana, tungependa kutuma risala zetu za rambirambi kwa familia na jamaa na marafiki wake Beast. Anajulikana kama jina lake maarufu kikamilifu, just hold on there. Wengi alikuwa kiongozi wa wanafunzi maeneo ya TUM. Anajulikana kama Elvis Otieno. Elvis Otieno almaarufu kama Beast. Tunatuma risala rambirambi kwa jamaa, familia na marafiki. Vile vile mkurugenzi mkuu wa Swahilipot Hub Foundation, Bwana Chief Mentor pia ameweza kutuma risala za rambirambi. Manake wengi humu nchini Kenya wameweza kufanya nini?
Viongozi wengi sana,
Wameweza
akiwemo hata Babu Owino, governor.
kiongozi governor wa Mombasa, vile vile mbunge wa Lang'ata ameweza kufanya nini? Kutuma rambirambi zake kila mahali. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu awape makiwa katika jamii hii yake Beast, na marafiki na ndugu. Huyu ni kijana ambaye yeye alikuwa anasimama na vijana wengi.
Kweli kabisa.
Alright? Hai. Mheshimiwa, karibu sana.
Thank you very much, ndugu yangu Tony.
Naam.
Niko na my young brother Muhammad Harith ambaye kwangu si mgeni, ni mtoto wetu wa mtaani, mtoto anijua mimi kutoka kichwa mpaka miguu,
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
mtoto namjua yeye kutoka pale tunatoka, maana sehemu nilitoka na ndio yeye sehemu alitoka.
Naam.
Kusema kweli tumetoka kwenye mtaa ama eneo ambalo kila mmoja alikuwa na shida investments, wenye kufanya investments walikuwa wako na shida nyingi concerning the insecurity.
Naam.
So far kusema kweli we are approaching a year now plus, imekuja almost 0.1 or 0 0 0 ninio in security wise.
Good. Yes.
Watoto wetu wamejituma, watoto wetu tunaona wanafanya vizuri. So sisi kama viongozi tuko na jukumu kubwa sana, lazima tujue ni nini watoto wetu wanataka next.
Okay. Okay.
Kila mtoto ako na ambition yake, kila mtoto ako na wazo lake, na kila mtoto ako na entrepreneurship yake.
Naam.
So sisi kama viongozi ni lazima tukuje na in consideration, lazima tukae chini tujue, tujaribu kuwaweka in different groups, Kusema hawa wanataka biashara, hawa wanataka kuendelea kusoma, hawa wanataka kufanya kazi ya entrepreneurship hizi, hawa wanataka kwenda ku further studies.
Naam. Okay. Okay.
So sisi kama viongozi tuko na jukumu kubwa sana. In fact, sitaki kurukia maneno mingi, lakini now is almost 2 months now, kuna watoto wako pale wanatuonesha, wameshikisha roho wa Mombasa mzima because of wanasema wacha tufanye usafi kwenye mji wetu.
Naam. Okay. Okay.
Wanazunguka, tumewasupport wenye broom, wenye kuleta nini, wamefanya la kufanya, they are doing very well.
Okay.
To be honest, through that group, kulingana na Mombasa County government, walikuja na initiative ya kusema kuna wawekezaji kutoka I think Rwanda sio Uganda wakuja kununua, wataka kufanya disposal story ya cabbages.
Ghana.
Yes, kutoka Ghana. So Waziri Kibibi yeye ndio one of the entire leader wa Muwasco na Mombasa Water, lazima akuje in consideration, ajaribu kuleta ratija ya wale watoto kwanza wapate support.
Huko tutafika Timberland.
Huko umekimbia sana.
Nimekimbia.
Umesema ameenda marathon kama Kipchoge.
Umekimbia sana. Hata Kipchoge alikuwa anaenda polepole. Hiyo wewe umekimbia sana.
Umemweleza tu maswali kidogo, lakini ndio maana nimemwacha akaongea.
Huko tutafika. Ngoja kwanza.
Marathon.
Mimi nataka turudi hapa nyuma kidogo.
Haya.
Wachana huko kwa usafi.
Haya, turudi.
Timberland, tunakuona wewe unatokea tu wakati wa kura, siasa zinaanza, unachipuka. Zikiisha unapotea. 2017 nilikuona, 2022 nimekuona, 2017 2022 hapa katikati ukakuja ukapotea.
Ai.
Kidogo 2022 tutakuona ukainuka. Kidogo shwa umepotea.
Amepotea. Sahi.
Saizi tunaona kampeni zinaanza, Timberland ni huyo.
Ameinuka tena.
Vipi boss, unazama ukipotea wapi?
Hapana.
We ni mtu kweli unataka kusimama na jamii ama wewe unatafuta nafasi kama investor pale?
Ama wewe ni kama investors.
To be honest, Tony, mimi sijaipotea.
Yes.
Ni vile tu.
Mimi ni kitambo nimekuona machoni.
Yes, ni vile tu wewe pengine uniweke kwenye mawazo yako, but mimi I'm always niko available, niko mtaani.
Okay.
Na mtu akupotea ni yule mtu pengine ameanguka kura, amehama mpaka mji, amehama mpaka mtaa.
All right. Okay.
Mimi since kuzaliwa mpaka leo niko pale.
Naam.
Mama Radhi Harith ajua the place I'm living pale pale, siendi mahali.
Okay.
To be honest, biashara zangu pale pale, watoto wa mayouth wananiona, watu mitaani wananiona.
Okay.
I've come across so many approach from the people say, "Ah, wewe wasimama nini Old Town?
Okay.
Kuja Tononoka," wengine kuja Majengo, kuja.
Okay.
Namwambia hii siasa haifanywi with the ambitions za watu kusema ati wewe waweza simama kokote.
Okay.
No, namwambia pale ni kwetu, bro.
Okay.
Whatever I'm going to do there, nitakuwa nafanyia watu wangu.
All right.
Unaona? So mimi siwezi kuwa ati hakuna siku mimi nimetoka out of the eye of my people.
Okay.
Pengine wewe hunioni huku juu, lakini kule kwetu chochote which is going to happen, even one hour back, mi nitakwambia hii imetokea.
You are around. Uko ground.
Mi niko ground.
Serikali ya Kenya Kwanza uliweza kuipigia debe sana.
Sana sana sana.
Umeipigia debe sana, lakini sikuoni tena kwa sasa ukipigia debe. Vipi? Ama ni vile hukupata tunuku, hukupata zawadi kama vile wenzako walipata zawadi, ukaamua uache ukae kimya?
Tony, wacha nikwambie, nakwambia tena, take it or leave it. Mimi nimeandikwa kazi railways, niko na mpaka document, nimekaa mpaka kwa ofisi almost one year and a half.
Okay.
Nimeandikwa kama organizing secretary wa Musalia Mudavadi Coast Region. Wakatoka, wakaja, wakarudi, waka advert tena, wakachukua watu wa Kilifi, wakachukua watu wa Taita Taveta, wa Kwale, wakachukua, ikakuwa mimi sasa waniweke ya Mombasa peke yake, ndio nikakuwa ya Mombasa.
Naam. Okay.
Problem which occurred there, naona nimekuwa squeezed sana.
Okay.
Wana lazima maorganizers wote wakae ndani ya ofisi ya Nairobi pale railways, kutoka Naivasha, kutoka East, kutoka Central, wote wanataka sisi tukae tumepewa ninio yetu Railways pale nyuma.
Okay. Railways House pale.
Ukienda utaona kutoka Central wako hapa na secretary wao ni mmoja. Utaona maorganizers watano wana gari yao, secretary ni mmoja. Kutoka Coast Region gari yao tuko watano, gari yao secretary wetu ni mmoja. I operated there, lakini sasa problem ambayo iko, to be honest, wewe kama ni mzaliwa wa pwani, wewe kama ni kiongozi, huwezi kusema weza kuacha ground kwa sababu umepewa kazi na serikali, useme hata utoke uachilie watu wako uende ukaangalie nini, ukaangalie mambo ya nini.
Naam.
Mimi nilipigana, tulikaa kwa board, tulikaa kwa nani, nikipigana mpaka mzee mwenyewe nilimapproach kabisa, nikamwambia, "Mzee, I have problem, mi kila saa nikigonga yes boss, Prime Cabinet boss wangu."
Maslahi yako. Mzee yupi? Prime Cabinet Secretary ama rais? Aha. ANC.
Nishagonga meza mara kadhaa, nikamwambia mimi, kwa nini sisi maorganizers tusirudi ground, kila mmoja akae kwake?
Naam.
Kwa nini sisi lazima tukae kwenye ofisi ya Nairobi?
Naam.
Akatoa rai, akasema mkikaa ground mtajisahau. Umeelewa?
Okay.
Mtajisahau. So mkikaa hapa, kama kuna mtu ataka usaidizi upande wa Central, sote tunakwenda kasa team, twende tutamsaidia.
Okay.
Mtu ataka usaidizi upande wa Coast, watu wa kule wote watakuja, mtamsaidia. Mtafanya kazi as a team. Nikamwambia hiyo ni sawa, lakini saa ingine sisi kama mimi umenichagua, mimi ni mwanasiasa.
Okay. Naam.
Wengine wamechaguliwa si wanasiasa, walikuwa wako kwenye forum ya vuguvugu, pengine wao ni operations nini, ma SG. So mimi nilikuwa niko na, mimi naitaka sana ground, unaona? So kwangu ingekuwa ni nzuri Kwa sababu nikirudi huku naweza kuja after 3 months once. Kulivyotokea hii vuguvugu ya kuwa sasa insecurity, mambo ya rais hazunguki tena hadharani.
Naam.
Sijui kama wajua, kutokea mambo mara kutokea insecurity, mara rais anakosewa heshima.
Naam. Naam.
Ikawa sasa mikutano ya rais yote inafanywa indoors. Nilivyoanza hivyo nikaona sasa what is the use of us now? Unaona? Nikaona afadhali nifanye nini? Nirudi, kichwa changu kikalepuka.
Okay.
So mpaka leo kila kitu changu kiko kule, hawanilipi mshahara, silipwi, lakini mimi naona ni afadhali mwananchi niwe nitamhudumia nikiwa niko hapa.
Kwa hivyo ile nafasi ya serikali uliyopewa kama mfanyikazi wa serikali uliresign ama hukuresign?
Iko pale pale.
Wewe ulitoka tu.
Maorganizers wengine wote wako.
Lakini mshahara hupati.
Sipati.
Tukifuatilia ama wewe ni ghost worker?
No.
You are not a ghost worker.
And I'm not a ghost worker.
But how do you just leave abscond duty if you are given an opportunity at the Railways Corporation Company of this country?
It's not railway. The office is at railway. Ni ofisi ya Prime Cabinet Secretary iko pale railway.
Or the office of the iko pale. Ni kwe, oha.
Railway ziko mbele, sisi tuko nyuma.
Si eti kwamba ulipewa kazi ndani ya shirika la reli pale.
Hapana, si hapana, hapana.
Bas.
Yeye alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya Prime
Hapo tumekuelewa.
Cabinet
Cabinet Secretary
Secretary.
Secretary.
ambayo iko mkabala.
Iko pale kabisa.
Imeshikana na railways.
Iko pale.
Iko pale.
Naijua kabisa.
Enda
Iko pale.
Unaiona?
pale nyuma.
Unaiona vizuri.
Iko pale. Naiona kabisa pale.
Basi hapo ndo alikuwa yuko.
Aha. Lakini niulize kwa kifupi tukienda saa 2, tuko naye gavana wa Lamu, Mheshimiwa Issa Timamy.
Yes. Yes, Issa Timamy. Yes, mzee wangu huyo pia.
Ay, tuko naye rafiki yetu Bwana Kevin Lunani.
Lunani, yes, chairman wetu.
Wote wameingia katika hiyo serikali wakapata nafasi nzuri nzuri na wengine wengine.
Wacha,
Vipi Timberland, wewe ukiwa groundsman huku wa chama cha ANC, vipi?
Kuna
to be honest, nakwambia tena, nafasi nimepata kama organizing secretary wa Musalia.
Naam.
Kuna maorganizer wa Ruto, kuna maorganizer wa Riggy G. Unaona, kuna kila every department kuna organizer wake.
Naam. Naam.
Kweli?
Pre president kuja hapa, kuna ground, kuna watu lazima na analyze. Kama mimi vile tulivyofanywa train, tulipopelekwa training, kuna vitu vingi concerning the safety na nini tulifundishwa.
Naam. Naam.
So me, I'm telling you the truth. Kenya watu wamejipanga, especially the VIPs wamejipanga.
Okay.
So sisi kama sisi, huwezi kuwa organizer wa certain ninio kiongozi kama hauna trust.
Okay.
Umeelewa? So lazima ukishuka ground, kama kuna any function ambayo itakuja in the next, pengine next week, pre the function 3 or 4 days back, lazima ushuke ground. Na tumepewa mandate kwa regional police, county commander, sisi tumepewa mandate, tunaingia whatever we want, tukae nao chini, we organize, turudi tuangalie environment, tuangalie safety.
Naam.
After 2 days wanateremshwa security ingine, intelligence wanateremshwa, wanarudi, tunakaa nao tena chini. What do you see here? Ground kuna nini? Twatuma watu kama mi sasa ni vile Mombasa, twende kwenye kukaa kwenye kahawa, tutuma watu pale wakae wasikize. Nasikia Mudavadi anakuja, nasikia, Mudavadi, sawa sawa. Akisikia kuna any influencer ambayo italeta insecurity, watu information, lazima tupeleke report pre 4 days before, 3 days, 2 days, unaona, one day, then pia akiingia mpaka akiondoka. So that was my work.
Good.
Yes.
Nataka nimalize hapa masuala ya kitaifa alafu tuingie hapa chini. Wewe ni ukiwa mwanachama wa ANC ambacho quote unquote hatujui kilimezwa na chama cha UDA mulikiuza huko ama ni ushirikiano muliingia ndani, ni vipi? Hatuelewi. What's there?
Mimi si mwanachama. Mimi nilikuwa katibu mkuu. Ni katibu mkuu wa Mombasa County ANC kabisa, ambaye mimi ndio macho ya Musalia hapa Mombasa.
Wa ANC. Prime Cabinet Secretary.
Secretary.
Yes.
Lakini pia ukiwa katibu mkuu si tayari wewe ni mwanachama?
Mimi ndo ni mwanachama, but sasa si mwanachama normal, zaidi, yani ni extra.
Mwanachama zaidi. Wajua walikuwa wanishtusha ukisema wewe si mwanachama.
Nilikuwa nangoja aseme ako wapi.
Ni extra.
Ako wapi?
So mimi ndio nilikuwa nimeshikilia roho ya Musalia hapa Mombasa.
Naam.
Musalia wakati ana launch pale Jacaranda, ana launch chama cha ANC kutaka kuingia maja ama kuingia kushirikiana na presidential ninio candidate yeye alivyokuwa anataka kusimama urais.
Naam. Naam. Naam.
Alivyokuwa amealika viongozi, nafikiri kama wakumbuka, Kalonzo alikuwa pale, kina nani wale walikuwa hapo, kina Eugene, kina nani.
Yes.
Ilikuwa yeye in secret walikuwa washaongea na bwana Daktari William Samoei Ruto.
Naam.
All over the suddenly wakati ile sherehe na ama maandalizi yanaendelea, tukaona tu magari ya Ruto akiingia namna hii, kina Kalonzo akatoka.
Naam.
So tukaona sasa sisi ni kama ambao sasa tushaingizwa kwenye tushaolewa sisi kama bila, yes.
Umeolewa bila mahari kupewa.
Baada ya hapo ndo tukaambiwa sasa sisi tukapelekwa State House. In fact, throughout my life katika uongozi wa William Samoei Ruto nimeingia mara 7 State House, alhamdulillah.
Okay.
So tukaitwa State House, kuitwa State House tukaambiwa sasa as from today kuna ninio tunafanya merger, tunaungana na UDA.
Naam.
So tukauliza tutafanya kazi vipi? Tukaambiwa sasa sisi story ya ANC at the moment tuiache kando. Nyinyi kama viongozi wa ANC mtatafutiwa post ndani ya UDA. So ni kama kulazimishwa, tulikuwa tunafanywa kulazimishwa, kama kulazimishwa,
Mulilazimishwa. Si kama mulilazimishwa.
You were never consulted.
kwa sababu UDA nitampata ndio Harith, ndio Secretary General.
Secretary General.
Harith mimi na yeye tulipishana. Mimi sipendi siasa ya Harith, sasa simuelewi. So mimi kama katibu mkuu wa kutoka ANC nitaanza vipi kumuengage nani Harith?
Naam.
Tukamwelezea party leader wetu. Akasema hapana, we have to. Tushaingia huko na mimi siwezi kuacha. So kitu ambacho nitafanya, we have merger the party. So nyinyi lazima mtaingia huko. Ndio kama chairman wetu Lunani akapewa kazi ya chairman ya UDA.
Naam.
Nafikiri mpaka sasa ndio chairman ya UDA. Kuna wengine yeye na wengine, hata mimi nikashikishwa, akamleta Sarai, akashika mkono wangu na Sarai na mimi Mudavadi akanishikanisha mimi mkono na Sarai, mimi nakuachia yeye, nakuachia huyu Coast.
Mkafanyiwa handshake.
So to be honest, Sarai mi kwangu hana shida, ni ndugu yetu, tumezaliwa mtaa mmoja. But the problem ya Sarai ni kuwa he is not a leader ambaye anataka kuongoza. Umeelewa eh? He is not a leader ambaye anataka kuongoza.
Anataka kufanya nini?
Anataka kufanya nini?
Yeye yuko pale pale, yumo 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 katikati kama wewe.
Ukisema yumo yumo, sijakuelewa.
Yumo yumo.
Kwa msikilizaji mwenye anakusikiliza sahihi, ukisema yumo yumo wamaanisha nini? Weka mambo paruanja.
Mimi nataka kunywa chai. Lakini ile chai ambayo naiona iko juu ya meza
Ndio.
Sarai hataki kunywa.
hataki kuinywa. Yeye anataka ni chai nitainywa, ngojea ni hivyo.
Yataka nini?
To be honest,
Yataka nini?
Wewe kwako yataka nini?
yeye yataka ndio vile kama yataka awe kwenye serikali, anataka kazi. In short, hataki kuwa leader.
Hataki kwa kiongozi. Kwa hivyo leo wewe wasema SG Hassan Omar Hassan Sarai wa chama tawala cha UDA hataki uongozi.
Hataki kuwa kiongozi. Yes. Hataki uongozi.
Anataka kuwa ndani ya serikali.
Anataka kuwa ndani ya serikali.
Okay.
To be honest, nishafanya naye kazi. He is a very, he is a, kini, yeye ni mtu ambaye ako na imani. In fact, hata wakati wa siasa ya ANC tulikuwa na candidate Old Town wa UDA na mimi pia alikuwa kwenye function zao akiniita yeye Sarai. But the problem came wakati kura za governor zilipokuwa separated. You remember?
Yeah.
Zilipigwa after 2-3 weeks au hivyo.
After 2 weeks.
So mimi nikawa kama kiongozi wa kusimamia Old Town. Wale wakanileta wakaniambia wewe ndio utashikilia hizi vitu vya Old Town, hawa wenye kusimamia kura wewe ndio utawasimamia, utawalipa.
Naam.
So it came, there is a time it came like mheshimiwa vipi fiti? Mimi naona hapa lazima sasa tusukume. Tusukume nini Timberland? Tusukume, mimi kuna watu wengi wanalia watakupiga kura, wataka fare 100 100 ama nini. Tuwasaidie. Sema hapana Timberland, hao watu watapiga wenyewe kura. Sisi tuna kura mamilioni ya kura. So he was not concerned. Wakuwa wajua ikiwa wacheza huko kwenye game, wakati wa mwisho ama wakati wa kuwa wewe sasa watakukomboa ama watakakufunga na madakika yanaenda, ni mpaka utafute njia ya kufunga hilo goli.
So njia ni pesa,
Umeelewa?
Hiyo njia ndo vipi? Njia ni pesa.
njia ni pesa.
Njia si pesa.
Wewe umesema hapa kwamba
Lakini wewe umesema mwenyewe
Nimesema
wananchi hawana fare, wanataka pesa.
fair.
Sasa njia ni pesa.
No, njia ni fair. Ukimpa mtu ni kama nini? Ni kama kusema handout. Handout sika si
That is bribing, boss.
That is bribery.
That is bribing.
bribe, hakuna bribe. Mkimpa 100 mtu akienda zake ni bribe.
What?
That is bribing, bro.
That is bribery.
That is bribery.
Okay. Hakuna bribery yoyote
It is
Ni nini?
hapo.
bribery.
Ni nini?
Hakuna.
You are influencing someone to vote for you.
Si influencing. Ukija pale ushapiga kura.
Ngoja, wacha nikwambie, Timberland.
Wapewa fare.
Bribing ni kuwa mtu hajapiga.
Wacha nikuregeshe nyuma.
Ukishapiga kura wapewa fare.
Nenda zako nyumbani.
Lakini ulipofuata Sarai, Sarai alikwambia sisi tuko na mamilioni wa watu watakuja, wache.
Mamilioni watu watapiga wenyewe.
Yes.
Kwa hivyo yeye alijua si lazima watu wapewe fare, lakini wewe
Lakini wewe ulitaka watu wahongwe.
Si kuhongwa.
je, ndo mimi swali langu laja hapa.
Ukimpa mtu fare, amekuja mwenye kupiga kura, akikuomba akikwambia mimi nenda zangu.
Lakini wewe ulienda kabla watu waje.
Ngoja, kuna statement anasema ulikuja mwenyewe kupiga kura. Sasa mbona wampatia wewe fare?
Yes.
Fare ya kurudi.
Amekuja akasema mimi nimeletwa na lift mwenyewe. Sasa kurudi siwezi.
Lifti gani?
Timberland,
Iko wapi?
Sasa
wacha viswahili. Kubali tu you guys bribed people.
hakuna nani atabribe.
Tony, wacha nimuulize swali. Old Town tuko na vituo 10, polling station 10.
Hatujafika Old Town.
Hapo 12.
Ni 12.
12. Tuko na polling station 12.
Thank you. 12.
Hapo hapo Old Town. Kwa hivyo Timberland ulikuwa kwa polling station zote, unajua watu wangapi wameletwa na lift na wangapi hawajaletwa na lift?
Of course, wako.
Wewe ulikuwa kwa polling station zote 12?
To be honest, wacha nikwambie, if you are in the politics, lazima ugongee watu, lazima organize transportation. Kura zetu za Kenya, without doing that, you will never win any election, my friend.
So, So you are saying that you did bribery.
You will never, you will never.
You are confessing here that you did.
A bribery is totally different and transportation of your voters to come and vote for you.
It is the same thing that
I know.
So you can go to Turkana and bring people to Old Town, they vote and take
people talk on Ol Kalou.
Of course.
them back.
Yes.
Okay.
That is not bribery.
Aye.
That is transportation.
Aye, tumalize hapa.
My friend.
Tutaleta mtu wa IEBC azidi kuchanganua hili swala.
Tutarudi hapa. Kwa kifupi nataka turudi hapa.
Bas. Mlete. Yes.
So kwa kifupi you're saying Sarai amekuwa blockage yako na masuala ya serikali.
Yes. No, not blockage. He even yeye I cannot interfere my relationship with my party leader. Because party leader, he feels me, he knows me from his blood, because kwa sababu mimi nimefanya na kazi na yeye for almost 13 years.
Muda mrefu. So chama kimevunjwa ama hakijavunjwa?
Chama, to be honest, hata juzi they were trying to take us back. Chama kiko. But the problem with the party ni kuwa it is not functioning.
Chama kiko. So who forced you guys to join UDA?
Kiko. Our party leader.
Your party leader forced you guys.
Yes.
Sawa, tutoke huko, tukuje Old Town.
Yes. Yes.
2022, let me go back there.
Yes.
Tuachane na 17. 2022 uliwania kiti cha wakilishi wadi maeneo ya Old Town.
So, yes.
Mbona hukufaulu kupata? Manake wewe nikiangalia Old Town kwa mtazamo wa yule mwananchi wa kawaida yuko pale Old Town, uko na sauti kubwa pale, lakini mbona hukuweza kufaulu?
Sana. Tony, wacha nikuregeshe nyuma.
Naam.
Mimi 2017, it was my only chance for me to win that seat there.
What happened?
Because of it was not, I was not having the experience. It was my first time.
Okay.
So to win election with the totally a party which is not having a wave like the party which is a big party in Kenya, like ODM, it is totally you need to have extra muscles.
Okay.
What kind of muscles?
Muscles, it depends.
What kind of muscles?
Muscles to have No, not goons.
Goons?
Muscles, it's a matter of approaching the people through the mikutano mingi. And ni mikutano na mikutano is expenses, to be honest.
How are you going to organize?
Finance.
Lazima uwe financial stability. Ukiwa wewe utatumia katika plan zako ama katika structure yako ya kushinda kiti, ikiwa you have put 5 million, kama utakuja na different party in cost, not ODM, you have to come with 10 million.
Naam. Okay.
So you are saying that for an MCA to win in Mombasa, akikuja kwa chama cha ODM ni 5 million.
Yes. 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 Yes.
Akitoka chama kingine lazima awe na 10 million.
Atatumia extra because I'm telling you the truth.
10 million. Nataka unijibu.
No, example, sijakwambia ni 10 million.
Tunataka tuende kwa reality. Mimi sitaki kutoa example that are figurative because right now msikilizaji anasikia.
Example.
Kuna kijana yuko pale nyanjani Mwakirunge anaazimia kwamba yeye mwaka 2027 anataka kusimama kiti cha MCA.
Yes. With different party.
So akisikia hiyo, hata independent.
With different party. Yes.
Akisikia hivyo kwamba sahii mimi kama kijana I need 10 million ndio nisimame kama MCA, it means many young people will run.
No, mimi nimetoa example. Sijakwambia ni 10.
So give live examples. Nataka tuje hapo kwa live example.
No.
Currently in Mombasa, how much does it take for an MCA? How much?
For you to get the seat.
Yes.
For you to get a seat. You can get a seat without even any penny. It depends.
Now, actually, you're just coming to my point because umesema your biggest issue in 2017 was finances.
Finances. Now we are coming back.
You're saying that one. So tunakuja 2022. So if 17 was finances, wewe umezaliwa Old Town, wewe wakazi wa Old Town wanakujua, kufanya mikutano kwako ni rahisi, wale vijana, wamama wote wanakuelewa.
Yes. Yes.
2022, what made you not clinch that seat?
Okay.
Is it finances again?
2022, 2022, it was like a repetition of 2020, 2017.
Finances.
No, not financing.
Not learning from mistakes.
Not financing. I didn't learn from the same mistake which I did.
What was the mistake you did?
The mistake with it was the party. The mistake of I have to engage more with my people. The other mistake, I have to come across to come inside the heart of my people.
Okay.
You see, I have to engage my family. You know, the problem which I did, I didn't learn.
Learn from your mistake.
Yes, I didn't learn.
Okay.
So I've done mistake first time. First time it was not in my mind, a lack of experience.
Okay.
But stability of doing the nini, the meeting and whatever, organized structures, everything, I was ready, I was prepared, but I was not, I've lack with the experience.
Okay. Okay.
But the 2022,
You repeated the same mistakes.
the same mistake whereby even I was engaged myself through the party more time than me to go to the ground.
Then, Now,
Mimi nimekupata.
Umeelewa?
then why do you think the residents of or the people who sit at Old Town
Naacha gavana maliza alafu nikuje.
Yes.
give you an opportunity in 2027, yet you didn't learn your mistake in 2022?
Yes.
2027, I think then you're going to repeat the same mistakes.
To be honest, I have the slogan calling tunarekebisha.
Yeah.
Nowadays, I have the slogan calling tuna.
Tunarekebisha.
The meaning of it, tunarekebisha, is Yes.
You are correcting.
The mistakes.
So what are you correcting?
The mistake which I did in 2017 and the mistake which I did in 2022.
So wewe kwa hivyo
So I've mixed, I've come cross for both, nini, zile shida zilizotokea ama yale makosa nilifanya 2017, 2022, nimeziweka pamoja. So now I'm rectify the problems. So
Kosa ukifanya mara ya kwanza si kosa.
kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Ya kosa ndio. Sasa wewe umefanya makosa, wanakurekebisha saizi bwana, si utulie.
Of course. Hakuna tulie, nende wapi?
Sasa Tony, niachie hapo hapo.
Haya.
Amesema kwamba yeye, mimi pia nataka kuquote maneno yake.
Naam.
Mimi sitaki kuongea maneno yangu, naambiwa Chicha ndo alisema kwamba slogan yake
Tunarekebisha.
Tunarekebisha.
tunarekebisha, na ameweza kusema hapa bayana kwamba anarekebisha makosa yake.
Yes.
Watu wa Old Town unawafanyia nini? Should your slogan meant for the people of Old Town or for your personal views on how you want to change your own mistakes?
No, it's both.
Both aje?
Myself and for the people of my Old Town mostly.
Unarekebisha Old Town nini? Kwa mfano nini?
Tunarekebisha. Tunarekebisha. What the meaning of kurekebisha?
Correcting.
It can be assembled in either you rekebisha wewe ama you rekebisha people.
So hapo sasa we unarekebisha nini?
Turekebisha is turekebisha. No, turekebisha is it can be a symbol of narekebisha tabia, narekebisha Old Town vile iko, mistake which I did, it happened, narekebisha.
Mi nimekuelewa na nimekupata.
You see?
Nimekupata, lakini umeongea tu kwa lugha fiche, hujaweka wazi kwamba ni kipi unataka kurekebisha Old Town.
Yes. Yes. To be
Swali ni rahisi. Old Town, given a chance in 2022, in 2027, what is the one thing that you want to correct in Old Town?
Yes. Yes.
Very simple.
Old Town, we are having millions of problems we need to be turekebishwa. You, to be honest.
One problem.
One problem to kurekebisha is a lack of job opportunities from our youth.
So as an MCA, what will you do to create job opportunities?
I will engage the stakeholders. I will engage the business people. Old Town, we have 4,210 stakeholders. We have people with business. There is no way of telling you, Harith, mimi nitaandika watu 200 county. It cannot be happen. Even ukipata mtu mmoja wawili, umepata bahati.
Okay.
So for you to be a leader, you need to go extra mile with your mind.
Si lakini hapo hapo.
Okay.
To engage your people. You have to come across, do something for your people to create job opportunities, to empower kids, to try and rectify the issue of insecurity. We have problem in Old Town, which insecurity we have started with that.
Of which
I've told you now is almost a year now. Alhamdulillah.
Mambo iko sawa Old Town.
Kuhusu security.
Hapo hapo sasa tushikilie kwa job opportunities, kwa sababu hii ndo vijana wanataka kusikia.
Yes.
Currently you are a leader, wewe ni kiongozi. What have you done for the 4200 stakeholders that you have mapped in Old Town? Do you need to be an MCA for you to make sure that you can talk to these stakeholders? Or currently, why are you not talking to these stakeholders? Kwa sababu according to me right now, you are an organizer in the national government working from a prime cabinet
Office.
office.
Office. To be honest, at the moment, job opportunity, I've already created. I'm the one who started the delivery services in Mombasa 8 years back. I think you know that.
I know.
You know that very well, my friend, my young brother. You know it.
I know that, but now I want you to come to where the stakeholders point is.
I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you the truth. For me, I can call myself, eh? Mimi siwezi kujiita entrepreneur. Entrepreneur ni mtu mdogo. Mimi nataka nijiite legend.
Businessman.
No legend.
Legend.
Because ukiwa legend ni mtu ambaye sasa we hauna tena, huwezi kujileta kwa entrepreneur. Entrepreneur ni kitu cha biashara ndogo. So mimi nataka niwe ni above the entrepreneur now, kwa sababu mimi I've sit down, created a business plan, nikaja nikaileta ground, nikaja nika engage, nikaiweka online, nikaja nika create job opportunity youth. Now I have 36 youth at the coast, eh? Eating from my office. To be honest, akitoka huyu amejua kazi, anakimbia anatafuta pikipiki yake, anakimbia anaenda anasort na familia yake. Kesho huyu amejua kazi, anakimbia anakuja mwingine. The way I've done, hata MCA ambaye amekaa akija hapa, I can challenge him. I've done a lot, to be honest, na plan zile niko nazo, you don't know zile plan zile 4210 ambazo nimekuambia.
Mi nilikuwa nataka kusikia hapo, what have you done for the 4210?
To be honest, hapo 4200, to be honest, nimesensa MCA ambaye yuko sasa, mwite umwambie, wewe weza niambia kuna biashara ngapi pale Old Town mwanzo mpaka mwisho kuja Kizingo? Atakwambia bado hajui. Kuna mitaa mingapi? Na mimi ninakupa 100%, mimi nitampatia yote, nitamwambia hapa mpaka hapa. Yeye bado hajafikiria. Yeye the good thing of him, alisaidika na vile narudi kwako with the party. If you go to the ODM, I'm telling the truth, ukipita nomination, the other way round is easy for you.
Sasa lakini ukisema maswala ya party, mimi nitakwambia Samir Balo wa UDA alishinda pale Chuda.
To be honest, wacha nikwambie, you can call Samir Balo with me tomorrow hapa, tuje akwambia ukweli through his heart, the way he spent through ile vile nilivyokuambia, ame spend, si kuwati kuwapa watu, ame spend more kwa sababu ile ikifanywa mikutano ya ODM wana schedule. Sisi leo twenda Mvita constituency, na tukienda Mvita uje twaja Old Town, twenda wapi, twenda wapi, twenda. You see, it's easy for you. Even the ODM ODM party, they have structure of the people from the polling station. To be honest, wale wana engage watu inside the polling station. Ana mtu anajua Mohamed Harith huyu ndo huwa yasumbua, huyu kichwa kigumu, haya huyu nitamtumia mjombake, njoo mjombake, wewe nenda kazungumze na mtoto wako, si tushasema ni hivi ni hivi ni hivi. So it's easy for me as a candidate to engage people. Wewe waweza kwenda mahali ukagonga ukaitikiwa, tuko na wewe pamoja at the end of the day.
Nataka tutoke hapo tusonge mbele, Timberland.
Ona cheka.
Na mimi sijacheka, mimi bado sijaelewa.
Nataka tusonge mbele.
Unajua yeye ametaja zake nini, lakini pia MCA mwenye aku akija, yeye amesema kwamba Hawezi kutaja biashara ngapi ziko.
Biashara ngapi ziko Old Town?
Yes.
Hiyo ni yeye amejisemea, na hapa hatuwezi kusema kwa sababu hiyo ni hearsay. Mheshimiwa mwenyewe akija atakuja pia atoe paruanja na mitaa pia
Tutapanga wote wakuwe hapa.
Of course, tupangeni tuwe hapa.
yataje yote.
I'm ready for that.
Timberland, ukienda katika county assembly unaenda kufanya nini?
Kule mi naenda kurepresent watu wangu, naenda ku oversight, naenda kule kufanya nini, kufanya legislation, naenda kule especially sana sana problem ambayo iko ma MCAs wetu, oversight ndio wamelack stories za oversight sana.
Naam. Kama gani?
Hiyo
Kama gani? Tuanze hapo.
Tuanze hapo.
Ni kitu gani MCA wa Old Town ameshindwa ku oversight?
To be honest, to be honest,
To be honest and frank, records are there.
Mwananchi anataka kujua ukweli.
Records are there.
Anakujua ni kitu gani wameshindwa. To be honest, kuna kama hii ya juzi, hii story imetoka ya Ghana,
Ghana.
hii ya Ghana, hii ya garbage collection, hii recycling, hii recycling si ilikuwa nyote mmeona,
Naam.
Sote tumeona.
walirudi kwa assembly wakafanyaje?
Hiyo ni swala iko kotini,
Tuambie alafu.
Walienda hapana, walivyoanza
ni swala ilienda kotini.
Kunini?
kuipinga, walivyokuja akasema sisi twaipinga, Wakarudi wakafanyaje? Wakaongeleshwa, ikaisha. Mpaka leo kazi yaendelea.
Hakuna.
Cabbage hakuna nini?
Huo mswada hujapita.
Of course, mbona implementation yafanywa, watu wako ground
Ipi? Watu wa Ghana unaona?
hakuna. Lakini sasa si agreement imefanywa, pesa hata zishatoka, first lot ishatoka, hakuna.
Watu wa Ghana wako.
So
Unaona, wajua Timberland unaongelea vitu ambavyo haviko, na tukija katika politics, especially when we talk on development issues, we have to be sensitive and have facts to point out on things.
Yes.
Tukiangalia swala la Ghana, venye unasema, and everything is on record.
Yes.
Huyo ambaye unasema hakufanya oversight, actually he questioned on the Ghanaian 17 billion yenye unaongelea,
Yes. Hii question.
Which is an issue iko kotini, we cannot discuss it.
of which yes, we cannot discuss kabisa.
It's in court. This issue cannot discuss.
And that thing, there is no contract yenye Ghana wamepewa. As of now, whatever Mombasa County is doing is implementing on the environmental project as Mombasa County in the environment department, where young people have been mapped out in each ward, wameweza kupewa tuk-tuks. Kwa hivyo there is no a contracting as of now. There is no a contracting of Ghana wenye wako. So tuongee mambo yenye yako. Wajua hapa tunataka kumwelimisha yule mwananchi mwenye yako pale chini, aweze kuelewa.
Yule ambaye yuko chini, yule ambaye yes.
So MCAs wa county ya Mombasa.
Yes.
Harith ameshuka down to the current MCA wa Old Town. Wewe umesema oversight, wamelala ma MCA.
Old Town. Yes.
So umetaja hiyo story ya garbage. What else do you think is not being oversighted by these MCAs?
Huyu Harith. Huyu Harith alifuatana na watu wa Haki Afrika.
Naam.
Akaenda akapiga fujo.
Lini?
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 Akaenda Mombasa County Assembly. Akaenda akapiga fujo huyu. Akasema, akaanza kusema, wow, ma MCA hakuna kazi wanafanya. Oversight gani watu waambie wanafanya? You remember?
Naam.
Muogope Mungu. Sasa wewe utuambie ni oversight gani ilikuwa ulisema?
Endelea, alafu tutakuja hapo. Tutakuja hapo.
Wewe ndo ulikuwa mstari wa mwanzo ukiwa na Haki Afrika. Ukienda mpaka kule ukakosa speaker, ukakutana na nani, na clerk yule. Mkaacha karatasi, sijui mkapoa date murudi. I didn't know what happened then.
Basi tu kukufahamisha tu vizuri na kukueleza on what transpired on that day.
Anieleze.
Actually, it's not Haki Africa. What came was a core civil society organization came together, and on that day we deliver a memorandum of the county executive of failing to do a public participation. So we were calling out for MCAs of not holding the executive. Ilikuwa ni shida ya executive na sio assembly.
Oh. Oh.
But now the correct route is to go to the assembly and ask them kwa nini executive hawajafanya public participation na nyinyi mko hapo.
Oh. Hajafanya, ishakuelewa. Yes.
Ehe.
So apart from oversight, what else?
Legislation kitu cha kawaida.
Legislation. Ambao Mombasa County MCAs.
Representation vitu vya kawaida hivyo. So kama juzi
Wajua ukisema vitu vya kawaida vipi? Utarepresent watu wako Old Town vipi? Are you saying the current MCA is not representing the people of Old Town enough?
to be honest, I can give you an example of representing.
Ehe.
Example of representing ni kama hii ward, inaitwaje, ward fund ilitoka juzi.
What fund?
Development Fund, sorry.
Hakuna Ward Development Fund.
Ward Iko walipitisha.
Hakuna. Hakuna, ndio maana nataka uongee vitu venye viko. Inaitwa Ward Equitable Fund.
Equitable Fund, sorry. Ward Equitable Fund.
So unaona sasa? Unataja vitu ambavyo havieleweki.
Wewe usilete hizo.
Hakuna.
Sikiza, Ward Equitable Fund. Oh, ambao sasa juzi wali implement wakapitisha.
Unaielewa?
So ambao sasa every MCAs anapewa 21 million allocation ya ward yake. Aje aelezee kuhusu mambo ya
Development.
mabarabara, development, mambo ya nini.
Miradi.
To be honest, sahii vita viko pale assembly ni kuwa ma MCAs wanataka wao wenyewe walete washaleta proposal zao.
Naam.
Mimi nataka kuwekewa mataa hii sehemu, nataka hii barabara itengenezwe, the budget of this mataa ni hii 5 million, barabara sijui ni 2 million, nataka sijui kutengenezwe sijui mataa sijui wapi. So wanataka wao wachukue contractors from them ndio wapeleke proposal wapi? Assembly.
Okay.
But assembly yenyewe wasema you just write the proposal, ile ninio ya wananchi ambao nyinyi mwataka, implementation za wananchi, nyinyi zile ambazo mwataka, sisi ndio tutaleta watu waku. So hapo kuna mvurutano ambao uko hapo ndani
baina ya executive na assembly.
na assembly.
Oho.
Mimi nataka nikurudishe Old Town. Umesema pale Old Town of kuna stakeholders ama investors ama wafanyabiashara 4210.
Yes. Yeah, yes.
Old Town is the hub. Old Town is the hub of this city.
Sana.
That is where everything is happening.
Yes.
Right from the government offices to businesses to malls.
Yes.
But you find Old Town is not a 24-hour clock system, economic zone.
Economic, is economic.
It isn't.
Yes. Yes.
Very true.
What have you done? Have you engaged these stakeholders, these business people? Jamani, is there a way we can push this to make this into a 24-hour system?
Yes. Yes.
One.
Yes.
Two, because that is one. Two, must you now get the opportunity of whatever you're looking for so that you can engage these people to make this place be a 24-hour system?
Yeah. Yes.
Because tukiangalia, it's only Christmas and Ramadan.
Economy.
Wakati wa Ramadan hizo na Eid, don't know, it becomes vibrant during those seasons. But normal days, hakuna. Tukiiba mfano, I think that is Mwembe Tayari Ward. Tukiangalia Mwembe Tayari Ward, yuko mwekezaji mmoja yuko katika hiyo barabara, unanielewa?
Yes. Yuko pale kwa ile mall. Yes. Yes.
Amejaribu kiasi cha kwake kuhakikisha upande ule inakaa 24 hour very lively na shughuli zinaendelea.
Yes.
Huku wewe tu kama kiongozi uko pale Old Town, kuna lolote ambalo umeweza kufanya?
Yes.
Shikilia hapo, nataka tumsikize msikilizaji ambaye ametuma ujumbe hapa. Alright, twende kazi. Nani yuko hapa? Twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Timberland na mtangazaji.
Naam.
Kwa kweli Timberland anajua, lakini anaficha siri. Hapa watu wengi hushikwa mkono na wenye kaunti, dipstick ya Mombasa County. Sasa huyo Timberland anajulikana ni mtu wa watu, akipewa huyu atageuka dipstick, lazima apigwe chenga. Sasa kwa hivyo Timberland, nakuomba ushikane na dipstick ya Mombasa County, hichi kitu utakichukua ndugu yangu, wewe waelewa, lakini waficha siri, kwa sababu wengi hawakuwezi hapo Old Town, hawakuwezi, lakini kwa sababu wazijua wewe na wengineo kwamba kama una uhusiano mzuri na wenye mji kiukweli basi watakupa, lakini kama huna uhusiano mzuri na wenye mji Timberland, ndio mambo ndio hayo.
Yes. Inshallah. It's true. It's true. It's true. Yeah. Kweli.
Haya. Huyu anaitwa Profesa kutoka maeneo
Na
Ya Jomvu.
yo.
ya Jomvu, msikilizaji wetu mzuri tena sana.
Profesa Naman.
Kama unaweza jibu hilo swali bwana.
Hilo la economy, old.
Old Town. Economy.
Ni siri gani unaficha alafu naambiwa na profesa unaficha siri?
To be honest, acha tuende kwa Tony kwanza. Ndio tuingie kwa profesa. Tony, mimi niko na mikakati na niko, yes, mimi niko na mikakati, to be honest, mingi sana ambayo nimeyapangia ndani ya Old Town, tena mikakati ya kisawasawa through implementation, engagement ya youth empowerment, through the ninio aitwaje hawa
Na wewe mwenyewe ni mfanyabiashara hapo.
Hawa nini wanaitwaje, hawkers, through the hawa wafanyabiashara wa nini through hii bahari yetu hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi niko na mipango mingi sana, to be honest, ambayo naweza ifanyia hii Old Town. Hata sitaki miaka 5.
Nataka 3 months, 6 months.
Nataka one year tu. To be honest.
Najua ndo msemo Mheshimiwa Rais alitupatia.
Wacha tu nikwambie, nataka tu one year.
In 6 months.
In 6 months.
Mi nakwambia, mimi nataka only one month, one year peke yake.
In 6 months.
Na sitaki ni kusema kuwa nitatoa wapi funds, nitaibadilisha vipi.
Lazima wananchi watake kujua.
Umenielewa? Through the 21 million. I hope the 21 million itakuwa ni kitu ambacho kiko. It will continue.
Ishapita, it's a law.
Yes.
It's an equitable fund that will go.
To be honest.
But utopewa Timberland hiyo 21 million ujue.
Sitopewa, sitaki hata nijichukue.
Wajua watu wengi wanaichukulia hii Ward Equitable Fund ni kama Ward Development Fund, kama venye CDF wako nayo, wabunge wanapewa.
Equitable fund.
Hii you are only proposing for projects ziletwe ndani ya Old Town worth 21 million.
I know, hivyo hivyo hivyo. Harith, sikiza vizuri. Hapa sisi tumepata mikosi mingapi ya moto? Niambie kweli.
Mingi sana.
Mingi. Tumetoa mpaka maiti.
Wengi.
Umeona?
Hata inahuzunisha.
Sijui kama umenielewa.
Najua it
Umenielewa? Sisi sote tumepanda tukatoa maiti nini?
has been a challenge in Old Town.
So kuna kiongozi gani alisimama akasema this has happened, we are going to engage, nini, tutafanya kitu ambacho if the similar issue happen tomorrow kutakuwa tushajipanga. Sijui kama umenielewa vizuri sana.
Mimi nimekuelewa na kupata mpaka hapo, maanake ni kitu ambacho kimenigusa
Vizuri. What was the reason kwa nini ile nyumba zilichomeka mpaka zikaisha? Tukatoa wakati mmoja tukatoa maiti mbili, wakati mmoja tukatoa maiti saba. You remember?
pale kwa Tumanana.
You remember?
Nakumbuka vizuri sana.
What was the issue? Niambie wewe.
Ni kuchomeka nyumba, stima ilichomeka ikashika ikapiga.
Umenielewa? Umeona? Mimi, to be honest, between mimi na wewe na Mungu, pale Old Town mimi niko na mipango kabambe whereby nimeweka structure whereby mimi niko tayari, hata sitaki funds ya mtu, nitaenda kuomba pesa kwa marafiki na wawekezaji.
Sianze kuomba basi ubadilishe Old Town.
Siwezi saizi.
Kwa nini?
Mimi nataka nikienda pale niwe ni mimi ni nani.
Ah, basi upende watu Old Town.
Umeelewa?
Upende watu wa Old Town.
Nawapenda sana.
Let's control.
Huwapendi.
Let's control here because sasa inaonekana
Si ni kweli? Ako na uwezo, gavana.
Hata wewe.
hapa inaonekana wewe na Timberland nyinyi wana Old Town, hizi mambo zenyu nitaka zikae kando.
Ako na uwezo. Wajua
Ngoja,
Zikae kando,
tutaweka
nataka
yes.
kando, lakini kiongozi
manake sasa naona mtaka kuleta Old Town wenyu hapa.
Hapa.
Let's stick to questions here.
akisema we'll come back to question, lakini kiongozi okay, we're sticking to question na venye tunamleta
No, let's stick to questions here.
For
pale amesema kwamba yeye ako na uwezo, ako na marafiki ambao wanaweza kubadilisha Old Town. What is that one thing that is stopping you?
To be honest, wewe mimi nakwambia sahihi, toka na shati lako hilo, uvae gupadhi yako mzuri, toka hapo uende tu engage any public in office.
Mimi nitakupatia mfano mzuri tu.
Useme tu mimi nimeingia, nataka sijui kufanywa hivi, utaambiwa panga line, fanya hivi, fanya hivi, fuata the procedure hii, mara waregeshwa, mara ufanye hivi. Then mimi nimekwenda pale kama kiongozi ama Tony kama kiongozi ameenda pale, it's okay, atafuata protocols, atafuata kama wewe, but the handling of Tony na wewe itakuwa totally too different, to be honest.
Different. Very true.
One structure which I have for that 4,210 people, business stakeholders in Old Town. Mimi siku 100 zile nitapewa za mwanzo, nitatafuta hall kama pale Pride Inn, pole pole tena nitaanza kuanzia kona ya mwanzo Old Town.
Naam.
I will go myself. Mimi ambaye ni representative wa Old Town, nitagonga, salamu alaikum, walaikum salam.
Okay.
Mimi ni kiongozi, napeleka barua ni wasummon wale watumia wa mwanzo, nifanye nao mkutano, engagement ya mkutano Pride Inn ama hoteli yoyote ambayo iko within hoteli yoyote ama kokote Abaraka tumia hawezi ingia.
Mbona uende Pride Inn? Kwani Old Town hakuna? Mbona usiwalete hapa tu Barka? VIP chini.
Tutatafuta mahali, nitawa engage. I'll sit down with them. First lot watumia, mimi bwana ni kiongozi wenu, nashukuru kwanza mmenichagua. So mimi nataka kuifanya hii Old Town ikuwe na confidence From outside. Maanake tuondoe ile jina ambalo lilikuwa liko Old Town. Insecurity sijui hakuna, sijui kule biashara hakuna, sijui nini hakuna.
Lakini hakuna tena.
So watu hawajui. Mimi na wewe tunajua hakuna insecurity, nini, security iko sawa. But watu wa nje, they have kwenye roho zao, wanajua bado Old Town ni Old Town. Anything can happen at any time. So we want to engage we want to check to have the confidence of the tourism. Umeelewa? Tupate wale ma stakeholders wajue kama hapa hii Old Town sahii iko sawa. Na without us, sisi tushike Old Town, hakuna mtu mwingine atakuja kushika Old Town.
No.
To be honest, nitawa summons, wewe una biashara yako, unauza nini? Unauza carpet. Umeandika watu wangapi pale? Nimeandika watu wawili, watu wawili, yes. Umeandika watu wawili, sawa. Mmoja toka wapi? Mmoja toka Kilifi County. Mmoja toka wapi? Mmoja toka Changamwe County. You are paying him how much? Mu unamlipa 20,000, unamlipa 18,000. Sawa, sawa. Mimi before ni wa engage wa stakeholders, wafanyikazi wa biashara, wenye biashara ndani ya Old Town, nisha summon kina Harith ambao wamesoma, nishawaweka category yao, hawa wasomi na certificate zao, diploma zao. Nisha engage hawa class 8 leavers, hawa wataka kazi yoyote. Nisha engage wa hawa wataka sales.
So umewacategorize kila mtu, Alafu sasa wafanye biashara umewasummon.
Kila mtu.
Good.
Nishakaa na wafanya biashara, narudi namwambia wafanya biashara, what else do you, what is the expenses do you pay after that?
Umewaelewa.
Oh, I'm paying the rent. Okay, after that I'm paying the security. Come to me, I'm giving you a challenge. Tafadhali, apart from these two workers, tafuta mtu mmoja ambaye wamuona yuko lazy, nitolee, alafu futa security. Umenielewa, eh? Obvious, yule mtu ambaye yuakaa Harith nyuma ya ile biashara from the old towners, yule mtu ambaye anakaa neighborhood na ile biashara, na waleta, wewe unakaa wapi? Unakaa hapa nyuma. Kuna hii chance utalipwa hii na hii, utaweza kufanya kazi, eh? Afanywe training. Instead of paying him 18 in 20,000, mlipe 18,000, then security itakuwa ni ya nani? Ni ya yule ambaye yuko neighborhood pale. In case of insecurity, kuna watu wote wameona Harith, Mohamed Harith yuatoka kwa nyumba yao nyuma akija pale, kumbe huyu kijana anakaa hapa nyuma, eh. So in case of anything happen, insecurity pale, mtu wa kwanza kuwa informed, watu wa mtaani ama mtu wa kwanza ni nani? Mohamed Harith. Mwite Mohamed Harith, hii nyumba hii duka ya nani? Amesave pesa ya security na amefanya nini? Amepata mfanyakazi ambaye amemlipa nini, so, low salary whereby huyo huyo mfanyakazi atamfanyia kazi vizuri na hakuna shida itakuwa. Yeye atakuwa amekaa Nyali, amekaa wapi kwenye nyumba yake luxury, shauri yake, biashara yake iko in safe hand.
But at the expense of mmoja amefutwa kazi.
No.
That is the statement you've given us. At the expense of mmoja amefutwa kazi, hata kama ametoka kwingine.
Afadhali ongee wewe.
You see, that is selfishness, Timberland.
Not selfishness.
It is.
To be honest.
Can I give an example? Can I give an example? Tuko hapa kwa hiyo ofisi.
Mimi ni mfanyi biashara.
Hold on. Vile vile tu assume we ni kiongozi, umekuja kwa hiyo ofisi yetu,
Yes.
Ya Swahili Pot FM.
umeona boss wetu, Iko ndani ya Old Town.
Hii iko ndani ya Old Town. Hali halisi,
Umeona boss wetu, umezungumza naye, alafu ukasema kati ya hawa wawili wako hapa, wacha pengine tufute Tony. Tuweke Tufute Tony atoke Old Town, tuweke kijana wetu Old Town.
Tony atoke Old Town.
You see, umeniumiza mimi ni Mkenya, niko na haki ya kufanya kazi mahali popote, Timberland.
Katiba inakuruhusu.
Honest.
That is not fair. One.
Yes.
Two, do you understand, umesema utawasummon these 4210 stakeholders, business people. Do you understand right now what are their challenges they are facing in Old Town as business people currently? Do you know their challenges?
Yes.
Have you sit down with them? Have you talked with them?
That's the reason why I'm going to summon them to sit down with them. That could be the major reason for me to call them is ni kuambia hawa watu kwanza tutaiboresha vipi biashara yao.
Sasa wewe unangoja uingie ndo uanze kutafuta shida, ndo utafute solution instead of looking for shida now?
No, to be honest, shida ziko zinaonekana. Eh? Biashara iko chini. Unaona insecurity bado, watu wako hivi hivi juu juu, hawajajielewa. Umeelewa?
Yeah.
So the thing is, ile kama vile ulivyoniambia, 24 hours economy, eh? It cannot come mpaka ikuwe kuna peaceful na biashara ishafanywa nini, ishakuwa ishaboreshwa. Unaona? So the thing is, Tony, mimi kama kiongozi sahii, mimi si kiongozi, siku ile nitakuwa kiongozi, I have to use my wings.
Okay. Haya.
Hapo hapo.
Naam.
Tunapata kwamba viongozi wengi, ikiwa especially MCAs, ikifika wakati wa campaign, they will campaign on things that are not even legally done. Mtu kama MCA atasema, "Mimi mkinichagua nitawajengea barabara, mimi mkinichagua nitawachimbia kisima, mimi mkinichagua sijui nitawafanyia hivi," things that are not even kwenye role zake.
Naam.
Swali langu kwako linakuja sasa hapa, Timberland, ni kwamba is this because voters do not understand the office or politicians deliberately mislead voters?
To be honest, it can be both. Kwa sababu mpiga kura, most of us hatuna sensitization. Watu wa IEBC, they don't come across to the people wawaelezee what is the importance of them to vote. Kwanza. Pili, unaona kama vile umeniuliza the roles, eh? Watu hakuna mtu ambaye yuajua kwa nini ana vote. 95% of our culture, let's say you can say oh, the whole Kenyan, 85 to 95% wanaojua ni kidogo sana kwa nini wao wanapiga kura. Unaona? So the thing is watu wanapiga kura wengine with the eye engagement. Anaona, ah, Timberland maskini ameandika vijana kazi. Sio kama elewa, iko kwenye role ile, iko kwenye role kusema ni empowerment ya watoto, umeelewa?
Lakini MCA
MCA, hiyo si yes, hiyo si So we can hiyo hiyo ni kama kumlainisha the voters, kusema maskini yule, kulainisha the voters.
si nini yake? Like, So politicians are misleading voters, including you.
Ah, hapana.
Ndio, si wewe hapa tu tayari sahii umesema kwamba yeye, mimi nataka niseme maneno yeye amesema gavana.
Sensa.
Umesema kwamba wewe mwenyewe hapa utaandika vijana kazi. Wewe umesema, Timberland.
Nimeandika, of course.
Umesema ukichaguliwa kama MCA.
Wewe kwanza kwenye question yako umekuja ukasema kwa nini my MCAs before wachaguliwe wanakuja wanasema tutawafanyia hili, tutafanyia hivi.
Chaguliwe. Vijana nitaandikia kazi.
They don't do before. Mimi I can challenge you, I've done before.
Lakini ndo nakuuliza.
Even you know that.
Mi nakuuliza hapa.
Mimi Tony, I've done before.
Hapa nakuuliza ni kwamba
Umenielewa? Because Tony, to be honest, wewe waishi kwenye hii building, you have a challenges of water. You don't get water supply. Ukiangalia kibibi, wakamtafuta, watafuta right zako, hakuna. Umenelewa? You know, hujui utaanza vipi. You see? So mimi naja naangalia, hii area kweli kuna shida ya maji. Umeelewa?
Mi nataka ule swali langu.
Mimi from my pocket.
Wacha amalize alafu umuulize.
Acha nimalize. From my pocket.
Kwa kifupi, saa 3 ndio hii.
From my pocket. Mimi nimeenda Makadara, mtaa unaitwa Makadara. Nikaenda nikavuta line ya maji. Maji ya kutoka kwa serikali. I pay from my pocket. Mimi leo ni mwaka wa 4.
Umevuta maji kutoka kwa bomba ya serikali?
Ya serikali, whereby kuna mita pale.
Ulipata ruhusa?
No, kuna mita pale.
Kwa hivyo ulienda kinyume na sheria.
No, ni sawa, ni legal. Kila kitu nimefanya official.
Documentations nini?
Kila kitu.
Okay.
I'm paying from my pocket. Now is 4 years. Watu wanateka maji. Haiko kwenye role za MCAs. Tunasema haziko. I've done that because mimi nimeona hii area Makadara maskini. Watu hawana uwezo wa kuweka mita zao, hawana confidence na MUWASCO kama maji wakitoa expenses watapata ama la. So mimi nimefunga macho nikaeka. So they are taking water from my tap.
Okay.
Umeelewa?
Good.
Swali langu ni kwamba narudi pale pale.
Arudi, eh?
Nadhani mheshimiwa ni kama pengine hajanielewa.
Nimekuelewa, eh?
Nimesema kwamba ma MCAs wakifanya ile kampeni yao, wao wanajua wazi kwamba role zao ni tatu: oversight, representation and legislation. Lakini wengi utawasikia kwamba wanaahidi wananchi
Watafanya.
Vitu extra.
Vitu extra, of which is not even in their constitutional mandate.
Okay.
Na hapa pia Timberland ameweza kusema wazi kwamba yeye ataandika vijana kazi wa Old Town.
Through my knowledge and through my knowledge.
So my question is, are politicians doing it deliberately to lie to voters?
No, if mi leo nikikuandika kazi, takuwa nimedanganya mpigaji kura kweli? Nikikuandika kazi.
Do you have the ability as an MCA?
Mimi I cannot come to the ground to engage you to vote for me ikiwa mimi kitu ambacho I'm not sure of it.
Kwanza. The second thing, I'll come to ask you for your vote. Nikikwambia for the examples. Umeelewa? Mimi nimeenda ground nikawaandika watoto kazi. People, they see my people are working. Pikipiki zinazunguka all over, watu wanatafuta riziki. Mimi nimekuja hapa, I know your problem now is this and this. Mimi nimekuelezea mambo ya moto sasa hivi. Watu waheshimiwa wangapi wamekaa kwa kiti wameona ile shida. Implementation ilikuja, mheshimiwa baada ya ile akarudi akasema, no, kesho ikitokea tena moto kwa jirani tutajizuia vipi? Is there anybody came and through the leaders akasema mimi na ikitokea nyumba hii kesho tumekuwa ready kuji protect? Hakuna. Me, I have the reason and guts.
Nataka tumalize.
Wacha tumalize.
Nataka tumalize.
Waswahili wanasema mwanati
Si mvundati.
Ndo mvundati.
mwanati
Si mvundati.
Ndo mvundati.
mwanati
Si mvundati.
Ndo mvundati.
mwanati Tony mwanati.
Si mvundati. Si mvundati.
Ndo you guys, you guys.
Haya, tunamaliza.
Hii mambo yenyu Old Town hii itabidi muende huko.
Tony, sawa. Wao wamesema mwanati si mvundati.
Si mvundati.
Sawa, lakini siasa za pwani zimekuwa ni asimamaye
Yes.
Ategwe.
Ategwe.
ategwe na kitumbua kinatoa mchanga.
Kinachochanga, eh.
Hivyo ndio siasa zimekuwa. 2022 Timberland, Old Town, wanati mulikuwa wingi sana, mbona mlishindwa kuja pamoja mkasema wacha tusukume mtu mmoja? Mi nikikumbuka Gazali alikuwa kwa debe, Timberland wewe mwenyewe ulikuwa kwa debe, Aweso alikuwa kwa debe, nani mwingine alikuwa, Mutakina alikuwa kwa debe.
Yes.
Nyinyi wote ni wanati.
Yes.
Esha Marimaka hakuwa kwa debe kwa sababu ye UDA.
Esha, yes. Alitolewa kwa mchujo.
Ehe, wanne mlikuwa kwa debe wanati, mbona mkuweza kuja pamoja? Kipara si ni
Kipara si mnati. You can call him 50-50.
Wanati wanne mulikuwa kwa debe, kwa nini mlishindwa kuja kwa pamoja?
To be honest, let me tell you one thing.
Ehe.
We have been engaged, both of us. Tukaekwa kwa room moja, lakini ikakuwa wale watu wa, wale watu ambao viongozi ambao wazee waliotuita, they were totally. Sasa niseme ndugu yako wewe Muhammad, ndugu yako yule mdogo ni aspirant. Wewe mjombako yuko kwenye panel ya kutoa uamuzi, umenielewa eh? Then ikitoka hapo mwingine cousin yake mamake ndio yuko kwenye hiyo panel ya kutoa uamuzi, umenielewa? The other thing is mwenye aliopanga hiyo yote, hiyo kitu yote ni uncle yake yule mwingine watatu, whereby ni watu wako pale, so wao ndio wako kwenye panel ya kuchagua. So to be honest, kwanza hiyo nakupa reason. The other reason is everybody, if you want to be a leader, he has his own ambition. Other people huwezi jua, kuna watu wana power kuharibu. Wewe watoka hii mtaa, wewe utakoroga kura za Timberland. Simama na hakuna mtu atajua. Nitakulipia pesa za chama, nitakupa kama 200,000 za juu, udanganye toto, weke maposta nini nini. Mtu afanya vile deliberately vile ulivyokuwa wasema, umeelewa? Ayafanya vile kusudi, it's because of ataka amepewa ninio kuja kukoroga. Timberland yuko pale ni threat.
So
Kule yule Gazali amesimamishwa, anatembea tembea na watu, hata picha moja hakutoa kwa mfuko wake shilingi 20. Kila mmoja, huwezi jua siri ya mtu. Mimi nasimama as a leader. This is the third time. I have my business, I have my life, I have everything.
Sasa swali tu.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo kusema mwanati ni mvundati ni kweli? Kwa sababu mlishindwa nyinyi kuja pamoja kuchagua kiongozi mmoja? Ni kweli?
Kusema tu kweli, I cannot say mwanati ni mvundati. Mwanati si mvundati.
Ila
It because you cannot express kusema ati huo mfano wa watu kuja pamoja.
4.
tunamaliza saa 3, tunamaliza.
Haya, maliza, kifunge.
Kwa kifupi point ulikuwa unasema, kwa kifupi sana point ulikuwa unasema kwamba mwanati ni mvundati, umekataa. Si mvundati.
Mwanati si mvundati.
Hai.
You cannot, wewe huwezi zaliwa hapo indigenous, umezaliwa hapo then uje uharibu kwenu, utoe mavi unye hapo, harufu itatoka.
Hai. Utendakazi wa county unaweza kuzungumzia vipi?
Yes.
In a scale of 0 to 10 unaweza ipatia ngapi?
To be honest, apart from kuwa ati kusema ati utajaribu kusema wewe hujaingia assembly utaponda. No, to be honest, katika county assembly zile zilipita zote for almost 15 years back, mi naona county assembly ya mara hii They have tried a lot.
Kwa hivyo MCAs wamefanya kazi nzuri.
Wamefanya kazi mzuri.
Asante.
Mimi nakwambia tu ukweli.
Executive and the governor.
The governor wamejaribu.
Okay.
Wamejaribu.
It's because wamejaribu. They have done a lot.
Kama kujaribu ndo umewapatia rate ngapi? From 0 to 10.
0 to 10.
I can say 8 to 10.
Kwa hivyo basi hata hapo hawajajaribu, hapo wamefanya vizuri sana.
You can give them 8. That's a pass mark. Wamepita. That's an A. That's an A.
Wamefanya kazi mzuri.
Hiyo ni A.
That's an A.
Wamefanya kazi mzuri.
Ndo nasema basi usiseme wamejaribu, sema wamefanya kazi nzuri.
To be honest. Nakwambia tena, member of county assembly wamefanya role zao vile ziko.
Okay.
They have done their roles.
Kwa hivyo
Oversight tu ndo wamelala.
Kidogo
Okay.
kidogo.
oversight.
Haya.
Umeelewa? To be honest. Siwezi kusema ati nitakuja hapa nitaponda. Ah, no.
Okay.
Umesema ukweli.
They have done. Yes.
Asante.
Ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Okay.
Kabisa.
They have done.
Message yako ya mwisho kwa watu wa Old Town na Mombasa kwa jumla.
Message yangu ya mwisho kwa wana Old Town. Mimi nawaambia wakati ukifika wa kupiga kura, wapige kura wisely. Wasipige kura kulingana na mtu amekuja ametoa shilingi 50 au shilingi 100.
Fair, sio ndo wataka kutoa.
Unaona? Umeona? Asije mtu akaja akawadanganya akatia sumu ya maneno. Umeelewa? Pigeni kura kulingana. Umeelewa? Pigeni kura kulingana. Kulingana na utendakazi wa yule leader. Unaona? The other thing is, mukae mkijua watu wa Old Town.
Okay.
Niko na mipango kabambe. Nimeyapanga mipango kabambe kuanzia leo mpaka ikifike 2027.
Okay.
Inshallah utakuwa nyote mko sawa, na mimi najua what happened in the ground, na mutarajie maneno mazuri.
Okay. All right.
So kitu kingine naweza waambia, tuwe na kitu kinaitwa patient, na kitu kingine naweza waambia cha mwisho, mjue mimi ndio solution ambayo iko pale Old Town.
Okay.
Tunarekebisha.
All right.
Tunarekebisha. Thank you.
Good.
Mimi tu kumaliza na kusema kuaga wasikilizaji ni tukutane kesho siku ya Jumatano, lakini uongozi ni kuchagua kiongozi ambaye atakufaa, na kwamba kupiga kura, demokrasia haiishi ile siku inapiga kura, bali inaendelea baada ya wewe kupiga kura na kuhakikisha kwamba una participate hapa kwenye Beyond the Ballot na kuaga kama naibu gavana.